Na lazima tukubali kujifunza, na tukubali kujifunza lazima tuwe na unyenyekevu. Ndio maana nikatoa historia ndogo ya moja ya darasa ambalo mimi nilipitia, lakini ningejitia mjuaji, ningejitia mjanja mjanja, si ningejua kuwa kumbe limao ina uwezo mzuri kushusha viral load kuliko kitu kingine katika matunda. Kumbe limao ina uwezo mzuri wa kuyayusha uvimbe unaosababisha kansa kwa wakina mama na watu wenye tatizo la uvimbe. Limao lina uwezo mzuri kweli kweli kufanya kazi hiyo. Kumbe limao linasafisha figo na sumu, kama vile unaendesha gari unaipeleka service. Kumbe service ya mwili wa mwanadamu inatokana na limao. Ni kwa sababu tu ya kukubali kuto jimwamba fai, ya kukubali kuwa hujui. Ili uweze kujua ni kuwa nadhifu, yani kuwa msafi wa akili, msafi wa nidhamu na utulivu. Ndio njia pekee imenifanya leo mimi Tiara Msigwa, Marekani wananijua, Uingereza wananijua, Sweden wananijua, Denmark. Hakuna sehemu katika nchi chache za duniani hawanijui. Kupitia mitandao ya kijamii imefanya wao wanijue vizuri zaidi, na wengine kuhama kutoka katika mataifa yao kuja kuchukua dawa. Haina madhara yoyote, wanafaidika na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi kutokana na mafanikio ambayo wanayapata kutoka kwenye ushauri wangu. Lakini kubwa ilikuwa ni nini? Ni kukubali kuwa sijui. Sikuleta ujuaji. Nilivyoshauriwa nikasikia, nilivyoambiwa nikaelewa. Ndio Msigwa unamuona leo watu wanamiminika kutoka kila kona. Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana upande wa watu ambao wanafikiria kumponda Msigwa au kusema Msigwa hivi. Sitaki kulifikiria hilo kwa sababu tayari Msigwa anajua. Sitaki kufikiria namna gani watu wa hali ya chini watapopata tabu. Sitaki kusema hilo. Usilisema utaonekana mwanasiasa, yatakukuta, sio sitaki kukukuta. Sitaki kwenda huko. Mimi najaribu kukuonesha katika mazungumzo yangu ya leo kuwa hakuna kitu kizuri kama utulivu wa akili, ndio inajumuisha nidhamu, kustahamili, kwa maana uvumilivu ndio subira yenyewe hiyo ambayo wanaita, na utiifu. Vitu vyote vinataka tafsiri yake kuendana, lakini msingi ni vitu viwili. Kitu cha kwanza uvumilivu na kutaka kujua, kutokuwa na pupa, kwa maana utakuwa msikivu. Ukiambiwa njoo kesho haukasiriki, ukikosolewa unakubali. Ndio mtu anaweza akakupa taaluma yake. Lakini wewe unajua tutakutengenezea mkataba, si hivi, mambo ya ujanja ujanja kwa watu wenye akili timamu hayana maana yoyote na huwezi kufanikiwa. Na ndio maana nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja yule Mzaramu, nilikuwa namwambia hadi hapa ulipofika kitu gani umevumbua? Watu wategemee nini? Utafiti wako ni wa makaratasi tu ambao hauna tija, na ukivumbua unavumbua dawa inayotokana na miti, uvumbui ya kisayansi, ambao wewe ni mwalimu wa sayansi, umesomea sayansi. Kusoma si kuelewa. Maneno yangu yote katika mazungumzo yangu ya leo najaribu tu kukufahamisha, usimuone mtu yuko sehemu ukafikiri ni kwa bahati mbaya au unaweza ukamwangusha unavyotaka wewe. Hapana. Mungu akimuinua mtu bwana, na huwezi kujua katoka wapi. Lakini kubwa na pointi ya msingi kwenye mazungumzo yangu, Ni utiifu, si ujanja ujanja. Ndio umenifanya niko hapa nilipo leo, ni utiifu na kukubali kusota, ndio maana niko hapa leo. Siku nyingine nitazungumza mwalimu wangu wa kwanza, nitamzungumza mwalimu wangu wa pili, nitamzungumza mwalimu wangu mwingine wa tatu na wa nne ambao ni wa mwisho, ambao hao nilikuwa nakwenda kuchukua maarifa, ushauri. Changamoto hazikuanza leo, zimeanza muda mrefu sana, lakini nilikuwa nakwenda kwao na wahadisia, wananipa visa mbalimbali walivyokutana navyo, changamoto walizokutana nazo, namna walivyovuka changamoto hizo. Walikuwa wananifariji na kunijenga. Ndio maana leo mimi hata utoke mbinguni ushuke, kwanza sijipendekezi kwa mtu wala kwa kiongozi na wale yoyote, sijipendekezi. Mimi nitakushauri vyema, umefuata sawa. Ukinishauri naweza nikaupokea ushauri wako au nisipokei, lakini kujipendekeza hapana. Mimi kazi yangu ni tafiti, nitabaki kwenye tafiti. Nitashauri pale ninapoona panastahiki kushauri, nisipoona na kaa zangu kimya. Sintozungumzia kitu ambacho hakipo. Nilitaka kusema itapowezekana mchagueni mtu fulani nikiona, lakini kama sijaona siwezi kuzungumza, kwa sababu kauli zinaishi. Mtu unaweza ukamsaidia kitu akafanya jema, utanufaika. Akifanya baya, na wewe ile dhambi ya ubaya itakuwa kwako. Lakini ni leo tupo, kesho hatupo. Ni lazima tuwe makini kwenye kila jambo tunalolifanya katika harakati zetu za maisha. Lazima tuwe makini sana na tufanye tunachojua na tujue tunachofanya ni kitu gani. Kwa hiyo story yangu ya leo, mazungumzo yangu ya leo katika mitandao ya kijamii hasa YouTube na TikTok na mitandao ya Facebook na nini, ni kukueleza tu lazima uwe mvumilivu, lazima upite kwenye tanuri, yani lazima usote. Hakuna kitu kinapatikana kiurahisi tu, hapana. Katika maisha yote lazima utoke jasho, upambane ili uweze kufikia wakati mwingine. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu fulani cha lugha, wanaita Durusil Awal Waarabu, kitabu cha Kiarabu kidogo cha kujifunza lugha ya Kiarabu. Nilimuona kijana mmoja, ndo namaliza mazungumzo yangu, akiangalia kwenye maua, akimwona nyuki anatoka huku anakwenda huku anakwenda huku, akamwambia ningepata muda wa kipuuzi kama nyuki huyu ningefarijika sana. Nyuki akamwambia hapana, mimi sio mpuuzi. Kipindi hichi najaribu kutafuta vitu ambavyo vitanifaa baada ya miezi fulani, nitakuwa hivi vitu sivipati. Na wewe bado mdogo, jitahidi kujiweka sawa ili utapokuwa mkubwa uwe vizuri zaidi, kwa kuwa baada ya kujiweka sawa. Hiyo mithali naikumbuka, nilisoma miaka 20 30 iliyopita, mpaka leo kisa hicho au sentensi hiyo iko kichwani. Kwa hiyo usitaki kujua kwa ujanja ujanja. Lakini kwa nini hamtumii maarifa yenu? Nyie kazi yenu ni kwenda kuomba, kukopa tu, hamkai mkatumia maarifa yenu mkatatua changamoto zenu. Kama leo hajaja Mfaransa kuja kujenga kiwanda cha ARV, bado mtaendelea kumpiga vita Msigwa na kumtafuta mtu aje kujenga? Hebu onesheni udokta wenu basi, shahada zenu zinafanya kazi namna gani? Huwezi kusema ni bingwa uchumi wakati changamoto ni nyingi kwenye jamii yako inayokukabili. Unavimba wewe tu, wengine hawavimbi, wako kwenye maisha magumu, watu wanateseka. Leo ukitizama YouTube ya T.R Msigwa ukiandika kuishi bila VVU inawezekana namba 1, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana namba 2, watu chungu nzima wamenufaika kwa kile nilichokifanya. Wanaendelea kuniombea kwa kile nilichokifanya, kwa sababu nafikiria namna gani niwasaidie ndugu zangu waliokuwa ndani ya bara la Afrika na nje la bara la Afrika kuwa huru na kuwa salama zaidi. Nikushukuru kwa kunifuatilia kwa kipindi chote hicho, kunisikiliza na kuendelea kuwa na mimi. Tumia 0752819047 tuzungumze. Tumia 0713646691. Tutazungumza na T.R Msigwa.
Na kila kitu kitakwenda sawa. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.